Mambo vipi?
Namshukuru Mungu, niko vizuri sana na Mwenyezi Mungu, Mungu wa rehema, tunamshukuru kwa kila jambo.
Uko vizuri kabisa. Safari ilikuwaje kwa kutoka Dar es Salaam mpaka hapa Ismailia Egypt?
Safari haikuwa mbaya. Unajua sometimes kwenye safari watu wanachoka kwenye swala la connections, lakini nadhani route ambayo ilikuwa imepangwa ilikuwa ni nzuri, kwa sababu nimetumia Ethiopian Airlines kutoka Dar es Salaam mpaka Addis Ababa. Nilikaa almost 1 hour, lakini nimefika very late kwenye mida ya saa 10 alfajiri, lakini mpaka sasa tuko salama, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Hapa Ismailia wewe unakumbuka nini au ni mara ngapi kufika wewe eneo hili?
Kihistoria nishafika zaidi ya mara mbili kama sio mara tatu. Tushafanya pre-season hapa, tushakuja kwenye mechi huko zamani.
Ndio. Ndio.
Kwa ni sehemu ambayo ni tulivu, sehemu salama na sehemu nzuri kwa ajili ya maandalizi ya msimu kuelekea msimu mpya wa mashindano.
Sawa meneja, turudi. Unajisikiaje sasa kurejea kuwa meneja wa senior team kwa mara nyingine tena?
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, kwa sababu ni jambo ambalo la kushukuru kwa watu kukuamini kila anapotokea matukio kama haya, kwamba kuna watu kwenye fikra zao wanaweza kuamini kwamba kuna mtu fulani ambaye anaweza akafanya jambo kwa maslahi mapana ya taasisi na maslahi mapana ya timu yetu pendwa ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nilipokea kwa furaha nikiwa kama mwana sports, nikiwa kama mwana Simba, nikiwa kama mlezi. Nilipokea kwa furaha. Nilipokea kwa furaha na mwisho wa siku nikajua ni taski kubwa ambayo iko mbele yangu, lakini namtanguliza Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba nitafanya vizuri katika kazi ambayo nimeteuliwa kuipata.
Sawa, kikosi chetu kina wachezaji wengi wapya msimu huu wameingia. Hii haikupi wewe ugumu kwenye utendaji wako wa kazi hasa katika eneo la umeneja hapo ambapo ulipo?
Hapana. Kwanza na uzoefu kidogo, na Mwenyezi Mungu kidogo amenisaidia kiasi ambacho nimefanya kazi katika takriban, nilianzia kwenye youth kwa maana ya miaka ya late 90s kwenda miaka ya 2000 tulikuwa kwenye youth, na vile vile nikaja kuingia kwenye timu kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo swala la uzoefu, elimu kidogo, umri, malezi yananisaidia kwa kiasi moja au kingine. Na vile vile kuheshimu watu na kushirikiana na watu. Kwa hiyo naamini wachezaji ni wapya. Changamoto inaweza ikawa ndogo kidogo kwa sababu unakutana wametoka katika nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo kuna changamoto ya lugha, kuna changamoto ya mawasiliano kidogo kwa sababu wengine wanatumia Kifaransa, sisi tunatumia Kiingereza na Kiswahili, lakini bado si tatizo. Bado si tatizo. Wachezaji wengi tumeona ni vijana, kwa maana ya kwamba wanahitaji kuelekezwa na ni kipindi sahihi kuhakikisha kwamba tunaweka katika mstari, kuhakikisha kwamba tunawapa kile ambacho na sisi tunakitarajia kutoka kwao.
Hapo hapo pia ukiangalia benchi la ufundi nalo lina maboresho mengine.
Ni kweli.
Kuna walimu wengine pia wapya ambao nao pia wapo sasa hivi.
Ni kweli. Ni kweli.
Hili nalo halikupi ugumu katika utendaji wako wa kazi?
Ni kweli. Nimebahatika kufanya mazungumzo kidogo na head coach na technical staff wenzake. Kilichonifariji ni kwamba wako tayari kujifunza culture mpya, utamaduni mpya wa Simba, mazingira mapya ya Simba. Kwa hiyo mimi kama Patrick vile vile nitatoa kile ambacho ninacho, na wao tunategemea kujifunza vingi kutoka kwao, kwa sababu sasa hivi mpira ni modern footballs. Umeangalia ni makocha ni vijana, wachezaji ni vijana. Kwa hiyo tuna mengi ya kujifunza. Sisi tutawapa ambacho tunacho na wao watatupa ambacho tunacho. Tutatengeneza yale mazingira kwenda kufikia yale malengo ambayo tumejiwekea.
Ukiangalia mazungumzo ambayo umetoka kuyasema, lakini hata rekodi ambazo zipo huko nyuma, una uzoefu mkubwa sana kwenye eneo hilo la umeneja. Ni namna gani umejipanga au umejiandaa kudhibiti katika eneo la kinidhamu?
Unajua mpira una vitu kama viwili kama sio vitatu.
Ndio.
Kwanza kwenye swala la administrations, ya maana ya kwamba unajua mwalimu kwenye technical issues unamwandalia mazingira rafiki. Lazima aandaliwe mazingira rafiki ambayo ni katika usimamizi wa wa discipline na mazingira stahiki ya kempu na maandalizi ya kuelekea kwenye training na vile vile kwenye matches. Na vile vile kuna department ya kidaktari. Ukija kucombine hivi vitu viwili ndio vinakuja kumrahisishia mwalimu kufikisha kile ambacho anakihitaji kwa wachezaji wake. Kwa hiyo daktari atamuandaa mchezaji kimwili na kiakili kuhakikisha kwamba anakuwa yuko tayari kwa ajili ya mchezo. Sisi wengine lazima tutangulize mazingira rafiki. Tunazungumzia hapo, unazungumzia camping, unazungumzia discipline. Bila discipline huwezi kufanikiwa kile ambacho unakipata. Discipline ina accommodate vitu vingi. Ina accommodate kulala, ina accommodate kunywa, ina accommodate starehe, ina accommodate training issues, ina accommodate vitu vingi sana. Kwa hiyo ili uweze kuvihandle inahitaji sometimes uwe strong. Lazima uwe strong, uwe mtu wa maamuzi. Unajua decision makers, ukiwa kiongozi lazima uwe mtu wa kufanya maamuzi. Hopefully whether ni mabaya au mazuri, lakini you have to make decisions. Sasa unapoweka maamuzi, maana yake kuna watu watawa pain, kuna watu wataumia, kuna watu hawatofurahishwa nacho. Lakini kama taasisi lazima tuingie kwenye mstari wa kutengeneza discipline. Unajua mpira, mchezo wa mpira ni mchezo ambao kwa siku, kwa mfano tukiwa tunafanya session moja ya mazoezi, maana yake tunafanya masaa mawili maximum.
Mawili.
Alafu masaa yote yaliyobaki ni wachezaji wanapumzika. So lazima utengeneze mazingira ya kumfanya kupumzika kwake kuna faida kwa timu. Ukiacha mazingira ambayo sio rafiki sana, maana yake utamfanya mtu aendelee katika mazingira ambayo sio rafiki. Atakuwa na starehe na nini. Alafu ukumbuke wachezaji ni high paid. Ni high paid. Kwa hiyo anaweza akataka kukudharau kwa hela alizokuwa nazo. Umeona? Lakini mimi nitashindana naye kwa sababu mimi vile vile ni mzazi. Kwa hiyo asiponiheshimu kwa hela, ataniheshimu kwa ulezi. Asiponiheshimu kwa hela au asiponiheshimu kwa experience yake, ataheshimu kwa uzoefu niliokuwa nao. Maanake nishakutana na watu wa kila rika, wenye kiburi, wajeuri, wafitini, wenye kila aina, lakini mwisho wa siku tuliweza kuvuka.
Umri pia.
Kwa hiyo nachoweza kusema kikubwa ni kwamba factors zote zinazohusiana na ku manage discipline kwenye team tunazifahamu, na unatengeneza rules, regulations na code of conduct ambazo asiyefuata, maana yake taratibu, sheria lazima zitafuata mkondo wake.
Sawa, tumalizie meneja, kwa namna ambavyo umeona usajili ulivyofanyika, timu umekuwa ukiifuatilia kwa nyakati tofauti tofauti, nini ambacho unakiona kwenye msimu ambao unaanza hivi karibuni?
Niliangalia hata interview ya mwalimu jana, nadhani alikuwa anazungumzia challenge ya kutengeneza chemistry na coordinations na endurance na speed kwenye timu katika kipindi kifupi. Nadhani kulikuwa kuna kila sababu ya kufanya maamuzi kama haya, si kwa nia mbaya, lakini kwanza tuwashukuru wale wote ambao walikuwepo kabla, lakini mwisho wa siku ilikuwa inafanyika. Inafanyika kwa sababu gani? Simba ishapata mafanikio sana miaka minne mitano iliyopita kabla ya kupoteza katika miaka hii mitatu. Maana yake unahitaji mabadiliko stahiki kuelekea katika mfumo misimu inayofuata. Kama ulipata mafanikio miaka mitano nyuma then ukapoteza miaka mitatu, si rahisi sana miaka inayokuja baada ya miaka 8, yani wale watu wengine waendelee kukupa matokeo ambao walishindwa kukupa baada ya miaka mitatu. Kwa hiyo we need new challenge, we need damu mchanga, damu mpya, management yenye uzoefu ambayo inaweza ikaongoza, na vile vile tutafanya na recruitment nzuri kwa ajili ya watu wengine ambao kitarishi kizazi chetu ambacho hatuwezi kuwa kwenye mpira muda mrefu kiasi hicho, lakini mwisho wa siku sisi kazi yetu vile vile ni kutoa miongozo na kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo timu kama timu unavyosema, nimeiona, nimeifuatilia. Advantage kubwa ambayo naiona 99 kama sio 100% ya asilimia kubwa wachezaji waliosajiliwa msimu huu ni wachezaji ambao wametoka wanacheza walipokuwa wanacheza. Kwa hiyo maana yake consistency yao ya performance unakuwa haikutilii shaka. Na nadhani tumefanya scouting nzuri kuhakikisha kwamba tumekizi mahitaji yote ya club kufuatana na replacement ya wachezaji walioondoka pamoja na wale watakaokuja wapya. Wale walifanya kazi yao vizuri, Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa rehema zake, waendelee huko walipokuwepo, lakini hawa waliokuja na wenyewe tuwape Maelekezo stahiki, tuwape support, tuwape nguvu, tuhakikishe kwamba wanatupa naye goals ambazo tumejiwekea.
Sawa, mwisho kabisa ulikuwa msimamizi wa youth development, wanaendeleaje vijana huko?
Ndio. Unajua usajili wa timu normally ni wachezaji 40 kwenye senior team. Though watu wamezoea kuwa ni wachezaji 30, kwa sababu hata ukiwa na wachezaji 40, idadi ya mechi ambazo zinachezwa ukisajili wachezaji 40 maana yake mechi ni chache, utakuwa unaingia gharama kubwa kuwa maintain wachezaji. Lakini wachezaji 40 unazungumzia na wachezaji 30 wa under 20. Kwa hiyo unazungumza wachezaji 70 ambao wanatakiwa kuwepo kwenye timu. Na maana yangu kukupa hii information kidogo. Na wachezaji foreign players wanaotakiwa kucheza na kusajiliwa kwenye timu yetu ni 12. 70 ukitoa 12 unapata 58. Kwa hiyo unahitaji wachezaji local players zaidi kuweza kufanikiwa kuliko foreign players. Kwa hiyo lazima ufanye recruitment nzuri, ufanye investment nzuri kwenye youth. Tulikuwa na project, tunaamini itaendelea. Tulianza rasmi msimu uliopita, haikuwa mbaya sana mpaka hapa tulipo. Under 20 nadhani tuliishia nafasi ya 4. Under 17 tunaenda kwenye ligi ya Muungano ambao Mungu akijalia inaweza kuanza August nadhani kama sijakosea, kama sio September. Project inaendelea vizuri sana. Nguvu zetu zote tunaenda kuziweka kule. Naamini nipo huku lakini mimi ni mtendaji. Kule tunaenda kutengeneza soko jipya la mpira wetu wa Tanzania. Si kwa Simba peke yake, vile vile kwa ajili ya development ya youth in general. Tuna under 15, tuna under 17, under 20 na reserve team kwa wale wachezaji ambao wanaweza kuwa hawakupata nafasi kuhakikisha kuwa walichelewa kutoka sema katika simu walizokuwepo. Kwa project inaendelea, shehe wangu. Mwenyezi Mungu akitujalia matokeo nadhani watayaona baada ya msimu huu. Ukiacha msimu tuliopita, kuanzia msimu huu nadhani matokeo watayaona.